Kinachofuata dirisha kubwa, ameingia sokoni, amesajili wachezaji, lakini katika wachezaji aliowasajili hawatumii, anatumia wachezaji ambao wapo ndani ya klabu ile ile. Tena anaenda mpaka inafika hatua mechi na Polisi Tanzania akaitolea mfano, anaenda kupanga namba 6 wawili. Ameumia sana, ameumia sana Ndama Molinga.
Sasa Molinga ukija kumzungumzia kwamba kichwa cha kuzungumzia ni vitu vya kiufundi ambavyo benchi la ufundi ndilo ambalo linaona mchezaji gani ambaye kwake bora, mchezaji gani sio kwake bora. Masuala ya usajili, kuchukua zaidi dirisha dogo na kuja kwa dirisha kubwa ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Hapa ishi kwenye udalali hapa. Unajua walimu wengi wanapenda kutembea na wachezaji ambao wameanza kufanya nao kazi. Tena ukimzungumzia Ibenge, Ibenge apende walimu wachezaji wengi ambao yeye anawakuta kwenye timu. Yeye ana mfumo kama alikuwa na Mourinho kipindi fulani. Kila timu ambayo anahamia anataka ahamia na wachezaji ambao aliofanya nao kazi. Udalali kwa makocha wa Kiafrika inawezekana. Na ndio maana sisi Yanga Afrika mwaka jana kama unakumbuka alisema Ali Shabani kama rais wetu wa klabu apite mbele, apite na wachezaji, asiwaachie makocha. Makocha santemi nao anajiongeza. Kwa hiyo kama Ibenge anajiongeza, Azam anataka wao ndio waangalie sasa. Wachezaji ambao wanaletewa, je, wana uwezo? John Ngita, Mutambala Bora, wachezaji ambao walifanya vizuri kwenye timu zao. FC Manyema yule mwingine sijui alitoka wapi. Wachezaji ambao kwenye timu zao walifanya vizuri sana. Ukija kwenye mfumo ambao amecheza juzi na mechi na nani hawa, amechezesha Polisi Tanzania, ametia midfield wawili, namba 6 wawili. Sasa hiyo ni karata ya mwalimu ambaye mwenyewe anaamua acheze kwenye mfumo gani. Kama acheze namba 6, acheze namba 6 wawili, maana yake anajibana yeye mwenyewe. Lakini mwisho wa siku cha ugundua kwa neno nilizungumza kwamba Ibenge kwa matokeo ya mwaka jana ingalikuwa Simba na Yanga amefukuzwa, ni kweli. Yanga na Simba hawavumilii mwalimu kwa sababu ana CV kubwa. Wao wanataka mafanikio. Kama mwalimu aliwapa sare 10 au 11, Yanga hawezi kuachwa na sare 11. Maana yake ukiwa na sare 11, maana yake Yanga ishakosa ubingwa. Simba Yanga maana yake wanachukua wachezaji, wanachukua walimu, lengo lao kubwa kutaka mataji. Sasa kama ametoa sare 11,
Sare 10 msimu uliopita, ya juzi ya 11.
Ya juzi ya tufanye za msimu uliopita. Ukizungumza je, Ibenge alifanikiwa kwenye msimu ambao ligi kuu ya Tanzania bara NBC mwaka jana? Hapana, alifeli. Alifanikiwa wapi? Wao wenyewe Azam wanaona kichaka ambacho wanasema alifanikiwa kwenda kwenye hatua makundi kwenye kombe la nini la shirikisho. Wakati kombe la shirikisho hata Namungo washai kwenda, KMC washai kwenda. Ina maana wao wenyewe Azam, je, wanataka nini kwenye timu yao? Hata ukiangalia Azam ya mwaka huu ilivyo, jinsi inavyocheza, una moja kwa moja ni timu ambayo haitofanikiwa kwenye msimu huu kwa sababu kuna timu imekamia zaidi kuliko wao. Kwa hiyo Ibenge, mimi nina imani katika nchi ambayo anakwenda kupoteza sifa ya ukocha na kutokuwa na mafanikio, anaipoteza Tanzania kwa sababu ya aina timu ambayo aliyochagua kwenda. Unajua kuna nchi ambazo unaweza ukaenda ukafundisha mpira timu za kawaida, sawa eh? Na mwalimu ukafanikiwa. Lakini Tanzania usipokuja Yanga Simba, wewe kufanikiwa ligi ya ndani inakuwa chache sana. Kwa sababu gani? Tanzania tulichagulia timu za kuzipenda. Tulichagulia timu ambazo zinasapotiwa 100%. Ukiangalia kwenye nchi yetu, ukiangalia ushabiki, ukiangalia shirikisho lenyewe, wanaziangalia hizo timu. Hata sioni kama kuna siku Azam atakuja kuwa bingwa tena ndani ya Tanzania, kwa sababu huu ndio wakati kila mmoja anataka mafanikio. Kwa sababu ukimwangalia Engineer anataka ubingwa mara 10. Simba wanajipapatua na wao waje kuwa mabingwa kuipita Yanga Afrika. Unaona hapa nafasi ya Simba kwa ya Azam kuwa bingwa unaiona? Huwezi kuiona. Mimi nadhani Azam watengeze timu ambayo iwe kama vile ya kujifurahisha ligi ya Tanzania, alafu akaenda kwa ubingwa kule akafanya vizuri au shirikisho. Huenda akafanikiwa, lakini kwa ligi ya ndani sioni kama Ibenge anaweza kufanikiwa. Na hatoweza, sababu unamwona mwalimu ambaye kwanza mfumo nao unamkataa. Mfumo sasa hivi unatakiwa kukaa sana mwa timu kubwa ukaa nyuma. Yaani timu kama ya Azam huwezi kukaa sana nyuma. Mfumo ambao ni wa kufunguka.
Ndio hayo maneno ambayo amezungumza Molinga, lakini ni maneno ya kiufundi, lakini anasema hata kama atamchukia, lakini anamwambia ukweli kwa sababu ni mkongomani mwenzie.
Kiufundi kweli, kiufundi Ibenge anakosea kwa sababu gani? Lazima akubali abadilike, aje na mfumo wa kisasa. Na sio lazima akasome. Akae tu mwenyewe kwenye timu yake, ambaye tufungue tucheze mpira tupate matokeo. Sababu ukiangalia kama mechi ya juzi ile amecheza pale uwanja wa nyumbani 2-1, Azam anaemewa, ni kitu ambacho nakiona kabisa kabisa ukimtoa Azam kumpeleka Dodoma, tuna moja kwa moja alama 3 hapati. Kwa sababu kama uko Chamazi unapata pointi 3 za zile za kupepea vile. Je, ushapelekwa Mwanza? Je, ushapelekwa mikoani kwingine? Si umeona nani wale? Geita jana. Sa Azam tuna Baraka Malila atoki lile. Yaani Baraka anaweza akatoka Simba ama Yanga. Sababu anajua usana na watoto, lakini kwa Azam anachezea kwenye zile timu. Huo ndio kweli. Kama nikwambia ukweli, Azam atakiwa abadilike sana na haina Ibenge.
Hata mashabiki wao wanasema kocha waliokuwa naye Florent Ibenge ni kama hatoshi ndani ya klabu. Nimemsikia Blue akilalamika baada ya mechi na TRA juzi, wamelalamika sana kocha, wanasema hatoshi, kocha anapaki sana basi, wanaruhusu kushambuliwa, timu haichezi wanavyotaka wao, timu inatumia hela kusajili wachezaji wakubwa.
Azam hata kama aje Mourinho, hata aje Pep Guardiola haiwezi kufanikiwa kwa ligi ya Tanzania jinsi ilivyo. Hata aje Mourinho, aje Guardiola, aje kocha wowote, Azam hawezi kufanikiwa ligi ya Tanzania kwa sababu ni timu ambayo haijajulikana hoja yao kubwa wao nini, wataka ubingwa au wanafurahisha nafsi. Ibenge sio kocha mdogo kwenye CV zake, kwenye mifumo ndio anamkataa. Mifumo ya kisasa timu inatakiwa ifunguke. Bado yeye Azam anataka acheze na timu ndogo, anataka kuzuia. Sasa timu ndogo unazuia, timu kubwa utapata wapi alama tatu? Lazima ufunguke, upambane, upate alama tatu kwa haraka. Mimi nakwambia kwa Azam kama atemegea ligi ya Tanzania ndio iwe kioo kwao, hawatofanikiwa.
Kwa kocha yule.
Aje kocha yote, iwe Ibenge au kocha yote, hawezi kufanikiwa. Sababu ni timu ambayo haina pressure. Mashabiki wenyewe wakununua. Wakitoka pale watacheza vile vigoma, wakitoka pale na timu zao. Umeelewa eh? Yaani sio shabiki ambaye anashangilia Azamu ipo kwenye moyo. Umeelewa eh? Mashabiki wote wa Azamu unaowaona labda kuanzia miaka 7, 8 mpaka 10. Lakini ukimwenda miaka 18, 20, huyo sio shabiki wa Azamu, uongo. Ndio tulompeleka kule.
Lakini viongozi wanampa kocha anachotaka. Ukichukulia kama dirisha kubwa lililopita walifanya usajili wa maana, dirisha dogo kuna watu wakaondoka, dirisha dogo leo kuna maingizo yakafanyika, kuna watu wakaingia, dirisha kubwa wameondoka, wamefyagia wachezaji kibao, then dirisha kubwa tena la usajili kuna wachezaji tena wameingia zaidi ya wachezaji 8 mpaka 10. Ni wazi kwamba Azam wako makini na wako tayari kwa ajili ya ushindani, lakini tu ni kocha ni kama anawaangusha hivi.
Kwanza mimi ukizungumzia swala la usajili, mimi sipendi kumlaumu mwalimu wa mpira. Ule mchezo wa usajili wa mpira, tusiangalie Azamu tu. Tujiangalie sisi wenyewe Yanga, tujiangalie sisi wenyewe Simba. Je, hatukuingiza maingizo ambayo yapo? Si ametoka maingizo. Lakini sio kocha wetu Yanga Afrika. Tumeleta wengine. Na maana hao waliokuja ndio kitu wanatuonyesha impact kwamba kwa timu yetu kwenda kutusaidia. Simba hivyo hivi, nikuulize wewe, Lwemba yule mwalimu anamtaka mtaki?
Anamtaka, ndio maana kabaki.
Mbona mtumii? Mbona mtumii? Mechi ngapi za ligi kuu hajacheza? Mechi ya Simba hataje mechi gani hajacheza, hajamwanzisha.
Kama anakaa benchi maana yake ipo siku atacheza.
Ndio maana yake kama Ibenge ashaona kwamba mimi kama ni fly lazima ondoke tu. Kuna mchezaji kwenye benchi pia tena anakula hela ya watu. Huyu ndo tunazungumza wachezaji wa kimataifa waje kucheza, wasikae benchi. Maana yake ameangalia haya ni machukua waje kwenye pakito, wanipe kitu tuwape ruhusa waondoke. Tulete wengine waje kufanya kazi. Wakifeli wengine hiyo jambo lingine. Hilo ni jambo lingine, lakini kwanza amesajili wachezaji waje kucheza, kama amefeli jambo la kimpira. Yaani mko sawa usajili kumlaumu mwalimu au kumlaumu kiongozi usajili mchezaji mbovu. Usajili ndio uko hivyo, unaweza ukapatia, unaweza ukakosea. Na hii sio hapa, hata Ulaya tunaona mchezaji mzuri ambaye anasajiliwa kwenye timu fulani, lakini akifika anakuwa mbovu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye usajili. Tuzungumzie mbinu za kiufundi na vitu vingine ambavyo vipo kwenye kawaida, lakini kuzungumzia usajili kufeli, vitu ambavyo vipo kabisa. Manchester kafungwa jana.
Kafa mbili Manchester.
Kafa mbili na timu ambayo ipata daraja ile.
Hull City.
Ilipata daraja msimu huu, si ndio? Lakini Manchester kachukua chuma ngapi?
Kama kasimama.
Unaonaje hapo?
Patamu.
Una Marekani kikocha mbovu au Manchester imesajili vibaya?
Kocha Miluzi yule.
Ndio ujue ndio mchezo wa mpira uko hivyo. Mchezo wa mpira ndio uko hivyo. Hakuna mtu ambaye ulimwambia mtu wa kutengeza mikeka aliua Manchester jana na Hull City. Naamini katika timu ambayo inacheza mikeka jana Manchester. Lakini kwa sababu gani? Alionyesha kwamba ni mwalimu ambaye ana kikosi kizuri, alionyesha mwalimu mshindani, lakini amekwenda kufungwa. Kwa hiyo swala la usajili kufeli, kuto kufeli ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Watu tusimwangushie jumba bovu sana Ibenge kwenye usajili. Tumwangushie ubovu kwenye upangaji wake wa timu na jinsi timu yake inavyocheza. Lazima abadilishe mfumo, iwe timu ambayo ya kushambulia. Hii kaka nyuma hii inamchelewesha.
Ni wazi sasa Azam wanahitaji wangepata kocha kama Steven Barker hivi.
Kwani Steve Barker na Florent Ibenge mwalimu gani ambaye mwenye CV kubwa?
Mmoja anatembelea CV, mmoja anaitafuta CV.
Sasa wewe huwezi kuwa mwalimu bila kwenda kusomea hata mafanikio. Ibenge ana mafanikio makubwa barani Afrika kuliko Steve Barker. Yule ana medali ya ligi kuu ya South Africa. Ambaye kuvaa medali. Ibenge ana medali ya Morocco ya ligi na mpaka kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukija kwenye makaratasi ni kocha ambaye huyu amekuja kujifunza, huyu ashafanikiwa. Umeelewa eh? Yaani kiufundi ndio iko hivyo. Kiumbango mbango, kiubishi wa kwenye mtaani, tutasema Ibenge na Barker. Hata yule Barker wenyewe tumuombee dua msimu huu.
Makocha wengi kwa timu dirisha dogo wanakuwa wana mbwembwe, lakini ukimpa msimu wapo anza nao wanafeli. Sina meta machanga tu. Yule mwingine si Mutale changamoto. Yule Kalesa sio Mutale alichangamka. Au unamuonaje yule Kalesa? Sio Mutale yule. Yule na Mutale tofauti gani? Nani niambie wewe? Mtangazaji niambie wewe. Yule Kalesa na Mutale tofauti gani? Ufupi ndio ukimbiaji ndio ule ule.
Labda vigimbi.
Kuna mtu mmoja bana shabiki wa Simba amenifurahi sana Farani Kiamu, anasemaje? Simba kila nafasi wachezaji saba waliofanana. Yaani usajili mbovu. Yaani usajili mbovu. Hawakusajili kutokana na makosa yao. Wamesajili kutokana na wao, mwalimu naye amejizolea zolea tu, wajomba watoto wa zake wale. Sasa yule si Budo yule changamka yule. Yule na Budo sawa tu.
Kalesto.
Ila kwa sasa jiulize. Simba amecheza michezo mitatu, sawa eh? Mchezaji gani ambaye dirisha dogo amewasaidia? Au dirisha kubwa amewasaidia?
Ibrahim Jabel.
Ndawasaidia. Kwenye lipi kupiga watu vipepsi? Si ndio maana yake? Wale wale Anicet Oura Libasi aje basi Kama Mpanzu wale wale.
Kwa tusichota chama. Dumbia hujamuona?
Ukiwapitia wale umeme ndo kuishi nei.
Dumbia hujamuona?
Nakwambia ukiwapitia wale umeme ndo kuishi nei. Sababu zile ambayo Simba ndo kila siku wale wale wakiumwa wao wakiwa wazima wao. Angalia Yanga Afrika inapiga mtu nne, afu Mzize yuko benchi, Dickson Job yuko benchi, hapo Fred Ngoma hajacheza, Aziz Ki hajaingia. Wewe timu unaionaje? Wewe nakuuliza mtambo, unaionaje hiyo timu?
Balaa.
Hiyo balaa. Sisi tunaku yaani sisi mwaka tunakula mtoli tu. Ndizi ziko chini, hapo tunajiandaa na safari tu. Kila atakapokwenda Yanga tupo wakali wa mzinga. Sasa kumbe utafanyaje? Wewe angalia kuangalia kwenye TV. Sio kuangalia kwenye TV, unaangalia kabisa live. Yaani unamuona kabisa nani huyu hapa huyu. Fred Ngoma na Pasha unamuona, unamuona Albert Kangwanda, Asa Hussein Zokwani. Yaani kitu ambacho kiko kimesimama. Yanga unakwenda kuangalia mechi ukiwa huna hata pressure. Unaagiza maziwa, kahawa, kwa sababu tena kwa mechi za Septemba uwezo kahawa zako wanakataza moto, tutakunywa maziwa tu. Utafanyaje?
Mzungumzie Ngoma kidogo, dakika zile alizozipata juzi tu, kuna watu wakapoteana kabisa uwanjani, wakatamani, wengine hawakutamani kabisa hata kuangalia mpira tena.
Fred Ngoma ni bado kitu kidogo tu kwa mwalimu. Mwalimu amesema anataka mchezaji ambaye kwanza speed. Na maana yule amechelewa kujiunga na Yanga kwenye pre-season, sawa? Anamuongezea vitu. Aziz Ki anaongezewa vitu. Selemani Mwalimu nilimsahau bwana. Gomez. Sasa bado Gomez kwenye timu hayupo na timu ina shine, wale wasemaje? Wao wamechukua Juma wa Mgunda eh? Hao jamaa. Yaani tumewachanganya sana. Nilimsikia msemaji amesema sisi tumechukua jamaa kwa jeuri tu. Tuliwaangalia hawana X factor wala X factor wala nini. Tunamchukua huyo aliotemegea. Akitoka Mpanzu yeye. Sasa umeona sababu yao sasa hivi Dumbia Mpanzu, Dumbia Mpanzu. Mimi ndo basi ile.
Mpanzu Dumbia.
Mpanzu Dumbia ndo basi ile. Na maana msimu wao ndio uko vile. Dumbia Mpanzu, Dumbia Mpanzu. Yaani pale hakuna jipya.
Mgunda yupo.
Wewe unaweza kumwamini yule? Anza kuja kusaidia Simba yule. Ile potelea mbali. Yaani ile potelea mbali, hakuna mwenye shamba. Sasa mtu umevuna mpunga, kuna uliochipuka unafanywa kidodo ndo ule. Yaani ushavuna shamba. Hapo sasa hivi na hamu ya kidodo ndo unachukua ule pale yule. Sasa wewe utajiriwe hivi unakaa kabisa kwa Simba yupo. Hivyo ushaona imeandikwa. Yupo shabiki wa Simba anamsifia yule mchezaji yule. Yupo. Ushawahi kuwauliza?
Akifunga ndo atamsifia.
Akifunga eh? Atafunga lini na achezi?
Mechi ya Ngao. Mechi ya Simba na Yanga.
Lini?
Mwezi wa 10.
Wewe hivi Simba na Yanga unaweza kumpangia kama cha Mpanzu nje yule. Nyinyi waandishi mwe wa kweli, nyinyi mnaogopa kuuliza watu wa Simba.
Sasa huo gari la Dumbia alishachanganya.
Ulizeni kwanza, je, wamempokea kwa mikono miwili au wamempokea ngungwa ngungwa tu?
X Factor.
X Factor kwa sababu ndio jina tu la mchezaji wa mwisho, lakini mle hamna kazi. Ah, wewe mchezaji kama ukiona dili lako limekuja mwishoni, wewe ujue kabisa watu ni washakosa kosa tena. Bora tukaangukie pale. Mchezaji ambaye anatakiwa na timu, watu wanaanza naye mwanzoni story. Mnampambania wewe babu ya kumpanda, lakini mwishoni huko mmekaa. Haya shatukuta haya. Tunafanyaje? Afu Simba bado kuna ananichekesha sana.
Wapi wanapokuchekesha?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho Simba nimejua kujagundua juzi, huu uongozi wa Simba unapenda sana kuwaongopea washabiki wao. Selemani Mwalimu si alipeleka barua.
Selemani Mwalimu?
Yaani si alipeleka barua kwamba Yanga Afrika asicheze. Yaani TFF wamzie Selemani Mwalimu asicheze. Kaja kugundua Simba kweli rafiki yangu hawa bado uongozi wao wa tuseme wa loko sana. Sasa kama mchezaji kwenye mfumo wa HMS ameshapita, wewe unakutoa barua asicheze ili weje? Yaani nasema oh, huyu Selemani alipanda ndege kutoka Morocco kwa hela yetu, alipanda boti amekuja Zanzibar kwa hela yetu, amekula ugali wetu. Hayo mambo ya kizamani.
Yetu si ya kutokea, ndio maana wanadai hela yao.
Sema hivi, kwa hiyo mwanamume anadai hela yake ambaye alimuonga mwanamke, huyo mshamba. Mimi nakwambia huo ni ushamba. Wewe angalia mchezaji umemkosa vipi na kuwa mali yako.
Mimi nina imani kama Simba jana alikuwa mali yao tusingempata. Lakini mali ilikuwa ya watu, ilifuata taratibu, watu tulipita naye mchezaji. Huo ndio ukweli. Sababu dili la Selemani Mwalimu kama angalikuwa mchezaji wa Simba ambao anamiliki, ukweli tusingempata. Lakini kwa sababu amekaa na mke sio wao, mwenye mkewe kaamua kumwacha aende sehemu zingine. Kwa hiyo tuwakuta sasa mpeleka barua lao TFF kaambia amepitia kapuni, amba kachezeni mnakochezaga, maisha mengine yaendelee, mwacheni acheze mpira. Huyo ndo Yanga Afrika hii.
Yanga moja tu.
Yanga moja tu mchi hii. Yanga moja tu. Na injinia mmoja tu. Hakuna mwingine injinia. Alianza kama mtu wa kawaida, lakini sasa hivi kuna hata misiba waende wanasusa. Kuna hata sasa hivi toka msiba Yanga mkubwa waende wanasusa. Wanakasirika.
Wamelalamika bwana Mangungu, kwa nini alipewa maiki na Yanga wao wakamposti kwenye ule msiba?
Kwanza mimi nazungumza kitu kimoja. Hata kwetu kuna watu fulani hivi waliongea kama ushamba fulani hivi. Kwamba mwenyekiti wao amekuja kwetu amezika, sijui ameongea, ule ni ushamba. Mchezo wa mpira na masuala ya kijamii yako tofauti. Umeelewa? Na ndio maana ukamwona Mangungu amekuja kwenye msiba wa mpira kwa sababu yeye ashanjua, ashafanya naye kazi. Unajua mchezo wa mpira sio mchezo wa kugombana. Mchezo dakika 90 ambao ukiisha maisha mengine yanaendelea. Sasa ukitaka Yanga muda anaongea leo wasimrekodi, wewe ukitarajia kinatokea nini? Hao angalisema amejipendekeza, ameongea hajarekodiwa, ni vitu vya ovyo, sio vya kuunga mkono. Yaani huwezi kuunga mkono vitu vya ovyo kama vile. Amekwenda kuzika, Mwenyezi Mungu ampa fadhila zake za kulika, maisha mpira yanaendelea.
Wanasema na picha zimepigwa Mangungu anaonekana kijana mbichi kwenye zile picha tofauti na wanazompiga wao kule Simba.
Sasa siku ile Mangungu alivaa vizuri. Leo shindwa kuelewa. Mangungu alijua kweli, alikuwa anajua kweli kuna msiba ambao umeandaliwa. Hawezi kuvaa shati kula pepe. Alivaa vizuri ile siku Mangungu. Mimi nakwambia, wewe mwangalie hizi Mangungu anapiga za msibani. Alivaa vizuri, alinyosha suti, akaenda saluni, akaenda sijui akafanya makeup nini, akawa amenyooka mzee wa watu. So turejea pale akaenda ovyo ovyo. Anajua pale kuna Arafati, kuna engineer, kuna Alex Ngai, kuna kina Muniri wanakula suti. Afu yeye ende pale mumpige picha mikonda. Mwenye mwana bwege, yule mjanja. Hivyo Mangungu na mwana bwege yule. Yule sio bwege. Ila akaenda kule anankuta magoli ametuna tu. Sasa atatava vizuri. Anaona mimi huyu na mimi tuko sawa tu. Chana naye. Ukae sehemu mzima hata wewe. Ukijua unapokwenda hapa ukweni. Hapa shemeji zangu wanajua kuvaa, wewe utakuwa uvae zaidi ili shemeji zako wakuheshimu. Wewe unataka Mangungu aende chape chape pale ili wamcheke, au sio? Nao walikuwa wa kwanza kumcheka watu wa Yanga. Umeelewa? Amekuja pale mwenyekiti wa Simba amenyolika. Akaambia akajua mimi najua ni maneno yenu nakula suti. Akala suti safi akanyoka. Alafu kitengo cha habari cha Yanga akina Iana ama kimposti. Sababu kulikuwa tukio la msiba. Hivi inatokeaje basi asingeonekana? Yaani asingeonekana ingelikuwaje? Yaani kiongozi wa klabu ya Simba, klabu kubwa ambayo inaongozwa na wanachama. Yule Magori sasa hivi shabiki, katiba ya Simba initambui.
Lakini yeye ndo mwenyekiti wa bodi.
Ndio uni ule. Ule ndio ule sababu anasema chuma cha Ujerumani kila siku, ule ndio uni. Ukisikia uni ndio ule. Kiongozi hana sifa anawaongoza. Kwa hiyo ndio uni. Katiba ya Simba itambui bodi ya wakurugenzi.
Wenyewe wanalalamika, wanadai wanataka Simba wao, Simba mwenye mkia, sio Simba huyu ambaye kinaonekana kichwa.
Sasa ni waende kwenye katiba yao ambayo wameenda kuibadilisha. Inasemaje? Kama takiwa Simba mzima mzima muweke. Kama mkia ubaki mkia, kama kichwa kibaki kichwa. Huo hiyo watajua wenyewe, lakini mwisho wa siku Simba moja, viongozi ndio wana makundi matatu.
Hiyo moja sasa, ile nguvu moja na haipo kwenye hii nembo ya sasa ya Simba. Wanadai wanataka nembo ya nguvu moja irudishwe na Simba alokamilika mwenye mkia.
Wakampa Mzee Mangungu katiba yake. Nadhani katiba kwa Mangungu ikienda kunyoka kwa Mzee Mangungu kila kitu kinawezekana. Simba si walianza kusoma alhamdu kabla alifu. Unakwenda kusoma sura mbele kabla alifu. Ndio kinachowakuta hii. Wanatengeza bodi kwenye katiba ya kiuni, sasa hivi na watafuna. Mwisho wa siku katiba ishagome, naambia kitu endeni hapa, kuna viongozi wanataka, kuna viongozi hawataki. Wewe utafanyaje? Wewe tuwaachie, sisi tunawabonda hivyo hivyo. Sisi tuna vitu wakande, tuwabonde, maisha mengine yaendelee.
Shukrani sana.
Asante sana.